Naitwa Veronica Sichone, ni mkazi wa Sumbawanga mjini. Nilikuwa nimekuja katika semina, nilikuwa sielewi kuhusiana na afya ya uzazi pamoja na ukimwi. Ila baada ya kufika katika hii semina nimeweza kwenda kutambua kwamba afya ya uzazi kwa kina pamoja na ukimwi. Pia nilikuwa sitambui kama kuna sera ambazo zipo kuhusiana na afya ya uzazi, lakini kufika katika hii nimeweza kwenda kujua kumbe kuna sera mbalimbali ambazo zipo katika afya ambazo zinahusisha afya ya uzazi na ukimwi. Pia nimeenda kujua kwamba vijana na wanawake ndio ambao wanatakiwa zaidi elimu waifikie kuhusiana na afya ya uzazi na ukimwi. Na ili jambo tulikuwa tunajua ni kijamii tu kwamba tunaongelea, lakini kumbe lipo hadi katika kisheria zaidi na katika kisera zaidi. Kwa hiyo nimeweza kufahamu sera mbalimbali zinazohusishana na afya ya uzazi na ukimwi kwa ujumla, na kujua changamoto zilizozipata na namna ya kuzitatua. Na katika kupitia semina hii naahidi kuwa mtu wa kwenda kutangaza kwa wenzangu kuhusiana na mambo haya na kutoa utamaduni na mila potofu katika jamii kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi na ukimwi kwa ujumla, na kwenda kuambia sera mbalimbali ambazo zipo katika afya ya uzazi na ukimwi kwa ujumla.
Masuala ya uzazi yaanzie vijijini, kwa sababu vijijini asilimia kubwa watu wanakosa elimu ya uzazi na wanakuwa wanaamini sana zile mila potofu. Ni kwamba binti anaambiwa tumia vidonge vya mnyonyo labda vya nini, yani wanakuwa wanakunywa vile vitu vya asili ambavyo mtu anaweza akanywa akizania kwamba anajiepusha kuto kupata mimba, lakini anakuta anapata mimba. Kwa hiyo masuala ya afya ya uzazi yanapaswa yaanzie vijijini kwa wazazi wetu pia. Wazazi wetu nao wamekuwa ni vikwazo. Mama anakaa na binti anaona mtoto wangu sasa hivi ameshafikia umri mkubwa wa kujitambua, lakini anakuwa hampatie elimu ya kuhusu masuala ya uzazi. Na sisi mabinti ndo tunakaa tunaanza kudanganyana na haya makundilika. Ina maana unakuta mimi nikikaa na binti mwenzangu akianza kusema masuala ya kuweka uzazi, nitamwambia afu na ukiangalia na social media hizi ambazo tunakuwa tunafuatilia sasa hivi, oh, tukitumia uzazi wa mpango tutakuwa hatuzai, sijui zile vile vidonge vinakuja vinaharibu kizazi. Kwa hiyo inatakiwa masuala ya uzazi yaanzie kwa wazazi wenyewe, yaanzie vijijini huko, pamoja hata semina kama hizi makanisani, unavyokuwa unaita watu kwenye masuala ya semina za vijana makanisani. Neno la Mungu likiwa linatoka kidogo, anakuwa anatoa na huduma hizi, wanatoa na hizi elimu za uzazi, kwa sababu makanisani kusema kwa Mungu, dini nayo inakuwa haipi kipaumbele masuala ya uzazi, inaamini kama ni dhambi.
Kwa majina naitwa Melina Laurent Mbalamwezi, ni kijana, nimekuja katika semina hii na nimepata mafunzo mazuri. Mfano, nimeweza kutambua jinsi ya mimi kama kijana uhuru wangu katika maisha yangu, ni kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Na pia semina hii imenisaidia kwamba nikitoka hapa kuwaelimisha vijana wenzangu kuhusu swala zima la uzazi wa mpango.
Kwanza kabisa kwangu ina manufaa yafuatayo. Moja, ya kuweza kujiamini. Mbili, kuepukana na udanganyifu. Hivyo.
Wito wetu kama taasisi ya PGWOCADE ni kwamba vijana wengi inabidi wazitambue na kuzijua haki zao katika swala zima la afya ya uzazi, na wazijue huduma stahiki wanazotakiwa kuzipata katika swala zima la afya ya uzazi, ikiwemo pia waweze kutembelea hospitalini na sehemu huduma zinapotolewa ili waweze kuzijua na wasiwe na aibu, kwa sababu vijana wengi wanazikosa huduma hizi kwa kuona aibu. Mtu labda anaweza akawa anaenda labda Angaza, ile ni sehemu kama vituo vingine, anaweza akaenda kupata taarifa muhimu za afya yake, lakini mwingine anaogopa kwa sababu akienda wakimuona watu wengine watamsema vibaya, na jamii imechukulia kwamba mtu anaenda kule lazima tu awe na tatizo, kwamba hizi huduma hazitolewi kwa mtu mwenye tatizo, inatolewa kwa mtu yoyote ili aweze kuwa na afya bora na maendeleo mazuri pia katika jamii.